Tunapozungumzia ufufuo wa Yesu Kristo na umuhimu wake, tunapaswa tuangalie mambo hapa mawili makuu, lakini katika vipengele vyake. Eneo la kwanza ni kule kuangalia athari ya iwapo Yesu asingefufuka, yapo mambo yapi yangetokea. Sijui kama unanielewa. Katika kundi la kwanza tuangalie athari ya kwamba iwapo Yesu asingefufuka, yapo mambo yapi ambayo yangetokea, yangejitokeza. Lakini kundi la pili tutaangalia zile faida sasa za ufufuo wa Yesu Kristo. Huo ndio umuhimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuamini kwa Wakristo ambao wangeamini Yesu hajafufuka, kwao ingekuwa ni kuamini bure kwa kitu ambacho sio sahihi. Hiyo ni moja ya athari. Lakini kitu kingine ambacho kinachotajwa katika athari ya kutokufufuka kwa Yesu Kristo, kama asingefufuka. Lakini katika kipengele hiki cha kwanza, mnakumbuka wale maaskari waliokwenda kulinda lile kaburi? Mnawakumbuka pia? Mnawakumbuka au lazima mpaka tusome? Wao walisemaje? Wao walisemaje? Eh? Hata siwasikii. Walisemaje? Eh? Walisema hivyo? Mna hakika hiyo kwamba walisema wanafunzi wake wamemuiba?
Alisema tetemeko lilitokea, alafu wakawa wamepoteza fahamu.
Ehe. Wakawa wamepoteza fahamu. Kwa hiyo kilichotokea hawakukijua. Ama hapana, hamsomi Biblia vizuri. Na hiki ndicho kitanishangaza. Eh? Walilala kweli kweli? Ay, mchungaji, watu hawa hawajui kilichotokea kwa maaskari. Hey. Sasa hii ni hatari kweli kweli. Hawa askari wanasema ni kweli Yesu amefufuka. Hawakuwa Wakristo, ni wapagani, wametumwa kwenda kulilinda kaburi. Wanasema ni kweli Yesu amefufuka. Maana yake kwamba hata lile tetemeko pamoja na kukakamaa kwao, lakini akili zao zilikuwa timamu, walijua lile lililotokea. Lakini wakajitokeza watu wakatoa pesa, wakasema sasa kwa sababu mmeyashuhudia hayo, sisi tunawaomba mwende kwa waheshimiwa mkaseme walikuja wale nani? Wanafunzi wakamuiba wakati sisi tulipokuwa tumefanya nini? Jamani. Eh? Yaani hata maaskari mnataka kuwasakizia. Maaskari walisema kweli Yesu amefanya nini? Amefufuka. Lakini wakatokea wajanja wajanja, sasa wakatokea wajanja kuliko Yesu. Wakasema huu hapa mshiko, pokeeni pesa, nendeni mkaseme sisi tulikuwa tumefanya nini? Tumelala. Wakaja wanafunzi wake wakafanya nini? Sasa mmelala, halafu wakaja wanafunzi wake, mliwaona wapi? Unaona uongo juu ya nini? Ya uongo. Kwa hiyo imani yetu lazima ithibitishwe katika ufufuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Bila ufufuo wa Yesu Kristo imani yetu ni nini? Ni bure. Jambo la pili, kama Kristo asingefufuka, ushuhuda wetu wa kushuhudia kwamba Yesu Kristo amefufuka ungetufanya sisi kuwa waongo kuliko waongo wote duniani. Ungetufanya sisi kuwa waongo kuliko waongo wote duniani. Na katika hili unaweza kuona Paulo anasisitiza katika mstari wa 12. Naomba uangalie hapo mstari wa 12. Anasema hivi: basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona Baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama cha wafu? Hili ni swali linainuka kutokana na makundi mawili. Paulo alikuwa ni Farisayo. Sawa? Paulo alikuwa ni Farisayo. Kundi hili la Mafarisayo lilikuwa na kipengele kimoja kinachoamini ya kwamba kuna malaika, lakini pia kuna ufufuo wa wafu. Kuna kiama ya nini? Ya wafu. Tuko pamoja? Hilo kundi la Mafarisayo, na Paulo alikuwa ni miongoni mwa kundi hilo la Mafarisayo wanaoamini kiama ya nini? Ya wafu. Lakini kulikuwa na kundi la pili la Masadukayo. Masadukayo hawaamini malaika, lakini pia hawakuamini nini? Ufufuo wa nini? Wa wafu. Na ndilo kundi lililokwenda kumuuliza Yesu kwa habari ya yule mwanamke aliyekuwa ameolewa na wanaume wangapi? 7. Walienda kumuuliza hivi, Bwana Yesu, kama wewe kweli unaamini na wewe kama wanavyoamini wengine kwamba kuna ufufuo wa wafu. Kuna mwanamke mmoja alikuwa ameolewa na mume wake wa kwanza akafa, wengine nao wakaingia kwake wakafa na wakapata watoto nadhani kupitia familia yake. Sasa iwapo kuna kiama ya wafu, mama huyo atakapofufuka na hawa jamaa watakaofufuka, atakuwa mke wa nani kati ya hawa 7? Haya maswali yalikuwa yakiulizwa ili kuonyesha ya kwamba kiama ya wafu haipo. Sasa Paulo anapoanza na mstari wa 12 anasema iwapo Kristo hakufufuka kama wengine mnavyoamini kwamba hakuna kiama ya wafu. Sasa nini kinatokea? Anasema sasa katika mstari wa 13, lakini kama hakuna kiama ya wafu, basi Kristo naye hakufanya nini? Hakufufuka. Na kama hakufufuka kunatokea nini? Mstari wa 14, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni nini? Na imani yetu ni bure. Kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ambao ni ushuhuda wetu tunaowaambia wengine kwa habari ya ufufuo wa Yesu Kristo, tunaonekana kuwa waongo wakubwa wa kushuhudia kitu ambacho hakijawahi kutokea. Lakini mstari wa 15 bado anaendelea kwa kusema ya kwamba naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa nini? Wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafanyi nini? Hawafufuliwi. Ndugu zangu, athari hii ingeonekana kama Yesu Kristo wetu asingekuwa amefufuka. Hii ndio athari kubwa katika maisha ya historia ya Ukristo katika maisha yetu. Lakini kumbuka, mashahidi hawa wametajwa na Paulo hapa zaidi ya 500. Lakini pia kumbuka, maaskari wenyewe walisema Yesu amefanya nini? Lakini faida ya pili ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo inasema ya kwamba ufufuo wa Yesu Kristo ulibatilisha nguvu na mamlaka yote ya nguvu za mauti. Ulibatilisha nguvu na mamlaka zote za mauti dhidi yako na dhidi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anazungumza katika mstari wa 24 hadi wa 28, anasema hivi: hapo ndipo mwisho utakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na nini na mamlaka yote na nguvu. Sawa? Halafu mstari wa 25 anasema maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Lakini pia anasema mstari wa 26, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni nani? Ni mauti. Na huyu mauti amekwisha kubatilishwa, amekwisha kumalizwa nguvu, lakini bado anasumbua maisha ya wanadamu. Lakini huyu ndiye atakayekuja kuondolewa kabisa, na atakapoondolewa, Biblia inasema kule mwishoni, naomba twende kule mwishoni, kuna maswali yanayouliza.
Anasema ya kwamba katika mstari kuanzia ule wa 51 anasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutafanya nini? Tutabadilika, tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutafanya nini? Tutabadilika. Mstari wa 53, maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao na utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kufanya nini? Kwa kushinda. Sasa swali liko hapa. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? Ku wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa nani? Kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndiyo mambo ambayo tunayopaswa tujifunze wakati tumesherehekea sikukuu za Pasaka. Tumejifunza habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Lazima tujue ya kwamba ipo nguvu na umuhimu wa ufufuo wa Yesu Kristo, kwa sababu sisi kama Kristo asingefufuka, basi imani yetu ingekuwa ni bure, ushahidi wetu ama kuhubiri kwetu kungekuwa kwa uongo, lakini pia ushindi wa kuishinda dhambi usingekuwepo. Na jambo la nne ni kwamba hata wale waliotutangulia kulala wangelala milele kabisa, hakuna cha kufufuka tena, na sisi tunaofuata vile vile. Lakini kumbe sio hivyo, kwa sababu Kristo alifufuka, yeye ni limbuko lao la kwanza kwao waliolala katika Yesu Kristo. Tunalo tumaini hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa sababu hiyo amezishinda mamlaka za nguvu za giza. Sisi ni watoto wake, lazima tutembee katika uwepo wake, hata kama mauti yanatugusa. Najua kila mmoja mahali hapa tunapitia maumivu, tunapitia vifo, tunapitia vifo vya ndugu zetu, tunapitia haya mauti, tunaguswa na matukio haya, lakini tunaye Bwana aliyetangulia mauti akaishinda. Huyu ndiye tumaini letu. Hata kama machozi yakitutoka leo, lakini tunajua hata sisi tutakapokwenda, tunajua siku moja tutafufuliwa. Tuna uzima katika yeye kwa sababu ameshinda mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukumbuke kifo cha Yesu Kristo na ufufuo wake una umuhimu katika maisha yetu, na sisi tuna uzima katika yeye. Tumtumaini Bwana. Kwa hiyo tutafanyaje? Kwa hiyo tunapoona habari za ushindi wa ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunalo tumaini hili kwamba maisha yetu yako salama, yako salama. Hata kama tunapita katika maumivu, yako salama. Lazima mbegu ife ili ipate mazao mengine. Kama tuna ujasiri wa kupanda mbegu mashambani ili tupate mazao mengine, maana yake kwamba kuna mbegu inayoumia. Kuna mbegu inayofanya nini? Inayoumia.